Na niseme ukweli, mwanzo Mohamed aliona dhamira yangu, very cooperative. Tunakaa tukae siku mbili kupigiana simu, namueleza bwana, mimi mpaka leo lakini sina mkataba, tutakupa, ngoja tumalize mchakato. Nikawa nasubiria, tunakupa toka 2017 mpaka 18 sipewi, siongezeki, bado safari najigharamia. Namwambia Mohamed, inaendaje hii? Hebu basi nionieni huruma. Bwana, tutaseti. Magori alijitahidi sana kusema kweli, na 2017, 18, yeye aliingia 18, 19, tukafanikiwa kufika mpaka group stage, tukaenda Champions League. Akataka sio mimi tu, hata baadhi ya management staff wapewe bonus, kwa sababu hawa wana mchango kuhakikisha timu imefika hapa. Timu sio wachezaji peke yake na makocha, hawa nao wana mchango mkubwa. Akawa anasema huyu Haji kama hizi kelele zote alizopiga duo dai season 2 si nini na nini, watu wanajaa, anapambana na watu hata shilingi 100. Ikaingiliwa huku ikatokea huku, ikaingilia huku ikatokea huku, hii akaisha. Na bahati mbaya kaamba huyu bwana jamaa huyu bwana matumizi mabaya bwana, matumizi mabaya, matumizi mabaya. Maskini kaka watu yule, sijui kwa sababu gani, siwezi kusema, lakini kwa hiari yake akaamua kubaki na kazi zake binafsi. Ikabidi atafutwe msemaji, no sorry, nini, CEO mpya, akaja Senzo. Wakati huo tayari BBS CEO yeye ndio msaidizi mkuu. Kazi za Simba, hakuwa mwajiriwa wa Simba, lakini 90% anazifanya yeye, za operations za nini, yeye ndo apange hiki, kienda safari yeye ndo hivi. Wako watu watatu. Hao wengine siwataji, naweka akiba ya kesho. Akaingia Senzo. Senzo kaingia 2019, tulimaliza dude ile ya Simba Day. Maana ile ukiacha Simba Day ya 2020, hii ya 2019 kwangu mimi na hasa Simba Day ya 2019 ndio ilikuwa best, best, best. Tumemaliza sasa, Senzo amefika akaniita ofisini. Wakati huo bado hatuna ofisi rasmi, anatumia boardroom ya ofisi ya mwenyekiti wa Mohamed Enterprises. Senzo akaniambia, bwana, mimi nimeambiwa moja ya kazi yangu ya kwanza hapa ni kukuondoa wewe ofisini. Watu wameniita, walionifanyia interview, nikufukuze. Kwa nini? Nikamwambia nikufukuze tu, hakuna sababu yoyote, yani nisifanye kazi na wewe. Niambia usitaji sababu. Lakini mimi nimewakatalia. Na sababu za kuwakatalia ni hizi mbili. Sijafanya naye kazi, simjui tatizo lake na hamjaniambia tatizo lake. Lakini la pili, huyu mbona mimi wakati niko South Africa ndio mtu pekee ukiacha wachezaji niliokuwa namjua Simba, ndio nilikuwa namsoma mitandaoni. Na nimeona ile dude ya Simba Day support anayopata washabiki, nitamfukuzaje? Acheni nifanye naye kazi nimsome. Akafanya kazi na mimi kwa miezi miwili baadaye akaniita. Nakumbuka alikuwa anaenda Mbeya, akanambia Haji, hebu fikiria leo, sinajua ningejuta mimi kukufukuza wewe kazi. Msaada mkubwa umeipa klabu ya Simba, achana kunipa mimi kama mtendaji mkuu. Kwa hiyo tukajenga mahusiano makubwa, lakini kila siku Senzo analalamikia complain yake, uingiliwaji wa kazi zake na CEO wa sasa. Every day hapokei, maana kwa sasa hata simu zake hapokei. Sasa wakawa wanamtengenezea michongo, lazima tumuondoe Senzo kwa sababu hatekelezi. Walijua wamemleta ili atekeleze matakwa ya wakubwa. Senzo aligoma, alisema mimi ni professional, nitatekeleza taratibu za kazi, sio matakwa yenu binafsi. Aligoma, na ndio sababu kubwa kuingiliwa majukumu yake, kufanya hiki, mwajiri huyu mtoe huyu, Senzo anakataa, fukuza huyu, achie huyu, Senzo anakataa. Huyu na Senzo alipoingia sasa, safari zile zikaanza toka ameanzia Magori, lakini Senzo ikawa permanent, hadi lazima awepo safarini na klabu ilipie hoteli, ilipie kila kitu, hadi lazima. Na kwa mara nyingi nasafiri mimi na Senzo, na kwenda timu natangulia, tunafika na kwenda kukutana na wachezaji nini, kumbe wale wakubwa kule na waudhi ile. Bahati mbaya Senzo Kwa sababu ya kukosa uvumilivu, unachomwa mpaka unakosa uvumilivu. Akapelekewa ofa na watani zetu, akaenda Yanga. Mimi niliumia, katika watu walilia. Yaani nikaona mtume nishakwisha hapa, next ni Haji. Nikajua hapa next ni Haji. Si mnakumbuka kwamba kuna wakati ilishatangaza kuna mtu anakuja kwa msemaji Simba. Nakumbuka nilikuwa niko Egypt kwenye AFCON. Huku wakafanyisha watu interview. Mimi sipo. Wakanivizia nimeenda kwenye AFCON wakafanya interview. Tayari washatangaza tangaza. Sasa siku Mohamed akanipigia simu. Hebu Haji njoo bana ofisini, mshauri kwenye AFCON. Akamwambia Haji, hii taarifa zimetoka wapi? Nikamwambia sijui. Tena bora ulivyoniita nikushukuru bwana, mimi naacha kazi. Kwa nini? Ngoja nimwite CEO wakati wote. Sio CEO. Ngoja nimwite baba, akaitwa hapa. Imekuwaje issue aje? Haji tunamuondoa, atabaki kuwa influencer wa mitandao. Tunamleta mtu mwingine. Mohamed akaambia what? Akaambia nini na akili, alifoka sana. Yaani unamuondoa kwa kigezo gani? Sitaki kusikia jambo hilo. Sitaki kusikia. Hii vipi nyinyi? Mohamed hapo mwanzo mwanzo alikuwa hakubali fitna. Hakubali, alikuwa kila akiambiwa hivi, hakubali kabisa. Sisi lazima useme ukweli. Ili kwa ile fitna haijakolea. Unajua kila kitu lazima kikolezwe. Kila wakimwambia hili hadi hivi, alafu kuna wakati juzi aliambia bana, unajua mimi watu wengi wa bodi waambia nikutoe, mimi nakataa. Nikamwambia sio watu wa bodi bwana, sema anamwambia mimi Babla na wao wawili. Ukisema watu wa bodi, wajumbe wa bodi wangapi? Mbele yake alimwambia usio wajumbe wa bodi, hawa watu watatu hawa. Usiosingizie bodi bwana. Bodi nimewakosea nini? Sijawahi kuonywa kwa barua, sijawahi kuonywa kwa mdomo, watakwambiaje nitoe? Nitoe kwa kosa gani sasa? Tuache. Lakini baada ya kuondoka Senzo kama nilivyosema, nikajua next nini. Na ni kweli. Wakati huo sasa mimi nimeanza mkataba na Azam TV.